Nimechelewa kazini kwa sababu nauli iko juu, kutoka na hali duni ikabidi nako niende kwa mguu. Ile nafika kazini, bosi naye anakuja juu, anaanza nifokea, halilofanya nibaki roho juu. Mie nitafanya nini? Kipato changu hakikizi mahitaji, hali ya maisha ni ngumu, kila siku vitu vinapanda bei. We mama we, vinapanda bei, kila siku vitu vinapanda bei. We mama we, vinapanda bei, kila siku vitu vina anyokie. Yap yap yap, original sniper hapa anaitwa Blood Key. Blood Key hapa unaangalia PTV Tanzania, original sniper. Mumbai.
Simba
Simba baba lao.
Ameonyesha usimba wake sasa.
Ya, ni kweli kwa sababu amekaa kwa muda mrefu sana kwenye hali ya upweke tangu ameweza kuachana na Tanasha Donna. Amekaa kwa muda mrefu takriban kama miaka 2 hivi bila kuonyesha mahusiano yake mengine mapya. Na hii ndio ukomavu wa mwanaume yeyote ambaye anajiandaa kuingia kwenye hatua nyingine ya utu uzima, yani namaanisha kuoa. Nafikiri ameweza kuitendea haki ile heshima yake ya ukubwa kwenye tasnia nzima ya mziki wa Bongo Flava, na yeye ndo anayepeperusha bendera. Kwa hiyo kuna wasanii wadogo nao wanahitaji kujifunza kupitia yeye. Ameweza kuonyesha ukomavu mkubwa wa hali ya juu na ameleta heshima pia kwa wasanii wengine wa mziki wa Bongo Flava kwa hapa Tanzania.
Au sio? Simba kama Simba ameonyesha hekima kabisa.
Ameamua kuonyesha hekima kwa sababu huko nyuma alikuwa anakumbwa sana na skendo za mara kwa mara kwamba Diamond anachezea mabinti wa watu, anawazalisha mara na kesho na huyu, mara kesho huyu. Lakini hiyo tabia tumeona ameweza kumwachia msanii mwenzake Harmonize. Ndio tunaona Harmonize sasa hivi mara yuko na mzungu, mara yuko na Kajala. Kwa zile tabia ambazo Diamond alikuwa nazo zamani ameamua kuziweka chini, kuwaachia vijana wengine ambao wanachipukia kwenye huu muziki wa Bongo Flava kwa sasa hivi. Ndio maana tumeona kwamba Diamond ameamua sasa kuvunja ule ukimya wa muda mrefu. Ameweza kufuta yale makosa yake ya nyuma yote. Ameamua sasa kuvuta jiko rasmi kumvisha pete mwanamuziki mwenzake Zuchu kwa mara ya kwanza kabisa. Hata mimi mwenyewe binafsi nimeweza kufurahi kwa sababu ya ukubwa wa Diamond, kwa sababu ameamua kufanya jambo la hekima mbele za Mungu, sababu ndoa ni baraka pia.
Mtandaoni kumechafuka, watu hongera sana Diamond, watu hongera sana Zuchu.
Ya, na tutarajie kwamba inawezekana hata ile siku ambayo Diamond ataamua kufunga ndoa na Zuchu, inawezekana labda tutamuona labda Professor Jay na mke wake wakiwa pale pembeni kama best man.
Professor Jay na mke wake watamsimamia Simba.
Inaweza ikatokea hivyo.
Inaweza ikatokea.
Kutokana na Professor Jay naye ni msanii mkubwa, naye aliweza kufanya jambo la heshima kidogo la kuweza kuoa. Unajua wasanii wengi, tumeona wasanii wengi sana wapo kwenye industry ya muziki, lakini walio wengi ni masingo. Tumeona hata Mbosso naye ni msanii ambaye anafanya vizuri lakini hana skendo. Ukiangalia Lava Lava hana skendo. Ingawa Lava Lava naye ni mtu wa kiki, mara ni mara hivi, lakini anakuwa anajaribu kama kiki kiki fulani hivi, lakini baadaye anarudi kwenye mstari.
Ile nani Love Bite.
Love Bite. Lakini ni msanii ambaye anafanya vizuri. Kwa hiyo ukiangalia hususan wasanii wengi ambao wapo chini ya Wasafi, wanaosimamiwa na Wasafi, ni wasanii ambao wamelelewa kwenye misingi mizuri ya kuto kufanya zile skendo skendo ambazo hazina maana. Ndio maana unaona hata Zuchu toka ameanza kufanya vizuri kwenye muziki wa Bongo Flava, kwenye hususan kwa wasanii wa kike, hatujasikia skendo yoyote mbaya. Kwa hiyo ni binti ambaye ametulia, binti mstaarabu, ana heshima zake, yuko vizuri. Kwa mimi binafsi naweza kumpongeza kwa hatua hiyo aliyofikia.
Pia unajua Zuchu kama Zuchu bwana, huyu ni mtoto wa Mama Khadija Kopa, mtoto wa Mama Mipasho. Mfalme wa taarabu.
Hiyo haijalishi. Kwa sababu ukiangalia hata Mama Khadija Kopa mwenyewe.
Lakini Mama Khadija Kopa juzi alisema hajui haya mambo. Sasa hapa kwenye kuvisha pete sasa.
Unajua nyinyi mapapalazi, nyinyi waandishi wa habari, nyinyi ndio mnakuwa mnakuza sana haya mambo. Labda Mama Khadija Kopa kutaka kulizungumzia ili kuliweka wazi, labda ataliweka wazi baada ya ili tukio sasa ambalo limefanyika la Diamond kuweza kumvisha pete Zuchu, ndio anaweza kuliweka wazi. Kwa hiyo hakutaka yeye kulizungumzia kwa sababu kulikuwa hakuna tukio lolote ambalo limeonyesha kwamba Diamond anaweza kumvisha pete. Inawezekana labda yeye alikuwa anasikia Kama fununu fununu tu, tetesi tetesi, wale wadukuzi dukuzi wale wambea wale.
Lakini hata wale machawa wale ukiangalia Baba Levo alishaweka wazi kabisa kwamba huenda mwanamuziki Diamond Platnumz akamuoa Zuchu. Sasa tumeona kabisa kwamba maneno ya machawa sasa yamethibitika rasmi kabisa. Kwa hiyo kumbe machawa hawa wana faida hawa. Walivujisha machawa.
Waswahili wanasema kwamba lisemwalo siku zote lipo na kama halipo basi laja. Na ndio hili ambalo tumelishuhudia kwa macho yetu kwamba tumeona Diamond Platnumz ameweza sasa kuamua sasa kuliweka wazi yeye kama yeye. Nafikiri Diamond yakuwa amepata mtu sahihi.
Kwa hiyo Diamond sasa kapata mke sahihi sasa.
Kwanza ukiangalia mahusiano ya Diamond kipindi cha huko nyuma, Diamond amepitia mitihani mingi sana.
Mitihani gani sasa?
Mara kwanza aliwahi kumvisha pete Wema Sepetu. Akamuoa kabisa, wakawa wanaishi wote. Ile ndoa haikuweza kudumu kwa muda mrefu. Nadhani ikaa takriban kama miezi kama 6 hivi.
Hakuweza kudumu na Wema Sepetu.
Hakuweza kudumu na Wema Sepetu kwa sababu Wema Sepetu kipindi kile alikuwa ni famous, alikuwa ni famous sana, ndio alikuwa ameshika chati hususan kwa mamisi wa Tanzania. Kwa hiyo kipindi kile nadhani Wema Sepetu naye alikuwa bado anatafuta kiki na Diamond naye alikuwa anatafuta kiki kutoka kupitia nani? Wema Sepetu. Kwa hiyo ukiangalia mahusiano ya Diamond yalikuwa Diamond amepitia kwenye misukosuko mingi hususan kwenye haya mahusiano. Kwa hiyo hata kile kipindi ambapo Diamond anaanzisha mahusiano na Wema Sepetu, wanaoana, wanaanza kuishi, mwisho wa siku wakaja wakaachana. Diamond aliamua kukaa tena kimya, lakini baadaye Diamond akaja akampata Zari. Huku kwa Zari aliweza kudumu naye kama miaka 2, si kama miaka 3 hivi.
Ana watoto kabisa.
Watoto wawili. Kwa hiyo nafikiri ndio maana nikakwambia Diamond inawezekana huko kote huko alikuwa anapita tu kama njia, lakini alikuwa bado hajapata mwanamke sahihi wa kuweza kuishi naye, kuweza kumuoa.
Sasa
Lakini sasa hivi Diamond kwa toka ameachana na Tanasha ilikuwa tu inahisiwa hisiwa tu kwa maneno ya chini chini kwamba labda Zuchu ndo atamrithi, Zuchu labda huenda inasemekana ndo anataka kumrithi Tanasha. Zikaa stori nyingi sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Watu wakasema kwamba kwa nini Diamond akimposti Zuchu anaweka alama ya makopa kopa hivi.
Lavu, lavu.
Kwa hiyo ile kukaa kuna maneno maneno mengi mengi sana, lakini Diamond hakuweza kuwajibu kwa sababu unajua Watanzania wengi sana wanapenda udaku udaku. Lakini Diamond ni mtu ambaye ni mtu mkimya, afu ni mtu ambaye anatumia busara.
Sasa bwana, hawa jamaa bwana walianza muda mrefu sana. Ukiangalia kwa haraka haraka, mwaka jana Diamond alianza kumuita Zuchu baby. Halafu Zuchu naye akaanza kumuita Diamond my baby. Sasa tangia hapo mambo yakaanza kimya kimya, na sasa ndio yameenda kuwekwa wazi kabisa. Diamond tangia amwache Tanasha hajawahi kuweka wazi kwamba anatoka na mwanamke gani. Diamond alimwacha Tanasha, tangu hapo hadi sasa hajawahi kuweka wazi kwamba anadate na mwanamke gani au mwanamke wa aina gani. Sasa tunaona sasa ameona mambo yasiwe mengi, lakini pia wapo watu ambao wameguswa na hiki kitendo cha Diamond Platnumz kumvisha pete Zuchu. Watu wamezungumza sana, lakini pia watu wamempongeza. Lakini pia naona kuna comment ya jamaa anaitwa Johnny. Johnny bwana anasema yuko Singida vijijini, anasema kwamba nampongeza sana mwanamuziki Diamond Platnumz kwa maamuzi ama uamuzi ambao ameuchukua kumvisha pete msanii wake Zuchu. Ni kitu ambacho watu wengi hawakutegemea, yani kama surprise. Hiyo ni comment ambayo jamaa kaitoa kutoka Singida.
Kitu kingine ambacho ninaweza kumpongeza sana mwanamuziki Diamond Platnumz, nafikiri ameamua sasa kuwafanyia mashabiki zake kama surprise.
Hii ni zawadi, hii ni zawadi.
Zawadi ya kuingia mwaka 2022.
Nimechelewa kazini kwa sababu nauli iko juu, kutokana hali duni ikabidi nako niende kwa mguu. Ile nafika kazini bosi naye anakuja juu, anaanza nifokea halilofanya nibaki roho juu. Mie nitafanya nini? Kipato changu hakikizi mahitaji, hali ya maisha ni ngumu, kila siku vitu vinapanda bei. We mama we, vinapanda bei, kila siku vitu vinapanda bei. We mama we, vinapanda bei, kila siku vitu vina anyokie. Yap yap yap, original sniper hapa anaitwa Blood Key. Blood Key hapa unaangalia PTV Tanzania, original sniper. Mumbai.